Mwili huu ni maua, maua ya kondeni. Leo inachanua, kesho jioni inanyauka. Siku hizi niko naona vitu vingi sana ambavyo viko vinanipa kutafakari. Wakati uliopita niliimba juu ya mweko wa itete, mwili wa udongo, na uona bure. Pale nilikuwa fasi moja hivi kwenye ninaona mgonjwa moya hivi iko na taabika, iko na taabika, hawezi tena kasimama, hawezi tena katembea, yaani iko na maumivu ya ajabu. Nikasema mwili huu, nikatafakari. Siku ya leo niliona ingine kitu moja ambayo ilinitikisa. Kuna mama moja ambaye alikuja kuniambia, kuja mama yangu iko na kufa, iko na kufa, elle est en train de mourir. Nikaache benye nilikuwa nafanya, nikakimbia. Kufika nikakutana kabisa mtu haiko sawa, anaanza geuka rangi, namsemesha mtu Lakini akanijibia sazi moya hivi na tena akaacha na kusema tena. Binti wake anaanza lia, anaanza tetemeka, anaanza panike. Na mimi niko naomba, mnaambia Mungu msaidie, mpatie roho ya toba, Baba mtembelee. Nikauliza binti wake, mama yako anaamini? Aseme ndio. Je, naweza nikaomba? Na nikushaomba pole pole tu, kwa siri siri tu, lakini nikamwambia naweza nikamwombea, asifanye venye unataka. Nikaingia naomba, naomba, mara ndaomba maombi, maombi, kisha naingia sala ya Baba Yetu. Juu bamingi banajua njo sala ya Baba Yetu, maombi ya kawaida mara inakuwaka compliqué kuba moja. Naomba, namwangalia, naita mwenzetu moya kuja kumsaidia, yani niko naita na niko naomba, yani niko Yesu wangu. Mutu anaregea, anaregea, mwenzetu akakuja kunisaidia, tukamuikalisha, tukamtia njoo kukitanda, lakini mtu amekuwa vitepe vitepe, kisha baadaye pumzi ikakatika. Mwenzetu mwingine mwalikuwa pale akaanza jaribu kumurudisha, kumureanime. Na tulishaita ambulance, tushaita sekuru zamani. Sekuru ilifika, mtu haiko tena. Ilifanya wenye ilifanya, basi nikaanza kutafakari mwili. Mwili huu unatudanganya bure. Unaweza ukapita na vita na masasi, na mara unaweza ukapita na crise cardiaque, unaweza ukapita ndani hata ya usingizi, unaweza ukapita na magonjwa mengine, unaweza ukapita, yani kuna njia maelfu. Lakini niko nauliza, utakuwa wapi? Utakuwa wapi milele? Je, umetayarisha maisha yako pour l'éternité? Siku yako ikifika utakuwa wapi? Utaenda wapi? Utaenda wapi? Utamwambia Mungu nini? Utamwambia Mungu nini? Yesu we, utakuwa wapi? Kumbuka muumba wako. Kumbuka Mungu wako ungali na pumzi. Kumbuka Mungu wako ungali hai. Kumbuka Mungu wako ungali na akili, ungali na ufahamu. Unaweza tena ukafanya kitu. Jameni, jameni, jameni. Niliambia watoto wangu, tengenezeni maisha yenu tafadhali. Tukue na kuwa tayari kila siku. Siku mbaya zinakuja. Siku mbaya zinakuja. Jiandaeni, jiandaeni, jiandaeni. Tuwe tayari. Hatujui siku wala saa.